Na barabara kabisa, mpenzi mtazamaji na msikilizaji popote pale ulipo, hujambo siku ya leo? Na unavyojua jinsi alivyosema mkuu wa serikali ya kwamba leo ni siku ya upanzi wa miti. Kwa hivyo nilienda katika eneo kadhaa, na hapa nilipo unavyoniona hivi, tuko katika eneo la msitu wa Kaimosi.
Kabisa kabisa.
Na unavyoona nina vijana wawili nimewakuta huku ndani ya msitu na wana mambo mengi sana ya kueleza jinsi
Na tuko tayari.
Wazalendo kabisa.
jinsi walivyotumia hii siku ya leo ya upanzi wa miti. Hujambo kaka, ukianza na majina yako unaweza tueleza uliitumia aje hii siku ya leo?
Niko tayari kabisa na kwa majina mimi ni mzalendo kamili. Na nimefurahia sana hii siku ya leo kwa sababu nimefanya vingi. Nimepanda miti, kuna mti ambayo imenisumbua sana. Nimepanda kwa takriban masaa 2, mti imekataa ipandiki, lakini nimefaulu kuning'inia huko juu na nikashuka na nikaenda kupanda miti kadhalika kama miti several hivi, na nashukuru sana kwa siku ya leo. Nimefurahia kusema ukweli, nimefurahia sana.
Naam, unavyoona huyu mwenzetu hapa ni kidogo amechanganyikiwa, lakini ako na mwenzake hapa, labda ana jingine la kusema.
Ndivyo.
Kijana, ukianza na majina yako kamili, unaweza tueleza uliitumia vipi hii siku ya leo ya upanzi wa miti?
Kwa majina naitwa Samuel, niko na furaha ripo ripo na mbwambwambwa. Sasa unaponiona hivi, nimepanda miti mingi sana. Tuko na mwenzangu hapa tumepanda miti mingi.
Na tuna feel exactly, exactly.
Tuna feel exactly. Wakati tumekuwa tukikwea miti, tunaendelea kupanda na bado kuna miti mingi tunafaa kuipanda. Yaani tuko na furaha mbwembwembwe na mbwambwambwa.
Na unaweza kuwa very specific, pole kwa utohozi, lakini unaweza kuwa very specific utuambie ni miti ipi ulioipanda.
Tumepanda mti kama ile ya pale hivyo ambayo tumeipanda. Miti aina ainati.
Na si miche tu, tumepanda miti kubwa kubwa pia. Miti iko na matawi kubwa, ma branches kubwa, hizo ndo miti tulikuwa tunang'ang'ana nazo na tumefaulu kusema ukweli. Tumefurahi sana.
Haina neno basi. Mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, jinsi nilivyokuambia kuwa leo ilikuwa ni siku ya upanzi wa miti, lakini vijana wawili hapa unavyowaona wawili ni kama walienda kuning'inia kwenye miti, yaani walipanda miti, badala ya kupanda miti walienda wakaning'inia, wakakwea miti na kuning'inia juu. Na niliambiwa kuwa wana video mwanzo mwanzo waliniambia kuwa wana video ya kuonyesha jinsi walivyokuwa wanafanya hilo zoezi la upanzi wa miti. Mnayo hiyo video, labda tukaonyeshe.
Video ipo na mtaiona kwa muda usiokuwa.
Why are you running? Running, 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 running. Why are you running? Running, running. Why are you running? Running, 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 running. Why are you running? Running, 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 running. Why are you running? Running, running.
Ya shughuli ya kiserikali kwa sababu hii ni siku kuu na tumeiheshimu na tumeifanyia jinsi inavyofaa, jinsi inavyopaswa kufanyiwa. Sisi na tunawarai wananchi wengine pia washughulike katika hii shughuli ya kupanda miti, ndo tutunze mazingira, na itakapofika jioni tutakuwa tumepanda miti kadhalika.
Asante, asante.
Hatutachokea hapo, hata leo lunch hatukuli. Ni kupanda miti, kupanda miti, kupanda miti.
Asante.
Hiyo ni kuonyesha uzalendo kamili.
Yeah.
Na kwa kweli jinsi wanavyoongea kidogo hatujapatana kabisa, lakini jinsi wanavyoona wao walikwea miti, na hiyo kweli ni kuonyesha kwamba wao ni wazalendo, walifanya jinsi walivyotakiwa kufanya na wametoa ushuhuda wao jinsi mlivyosikia. Asanteni sana.
Na tuko tayari, hata akisema tupande nini ingine tutapanda tu. Tuko tayari.
Sawa, asante.